Kwa hiyo ndo tunaonyeshana tu ili mtu akija ajue kwamba oh, hapa ndipo panaposemwa kwamba ndo Qiblatain, huo msikiti huo wote wa juu huo. Sasa hivi wanasema serikali ya Saudia wanataka kuupanua kote kwa wazi, wanataka kuupanua msikiti huo mkubwa kwa sababu watu wanakuja wengi. Maanake watu wengi hawafahamu hayo.
Huo ndio unaoitwa msikiti wa Qiblatain, na hapa ndo tunapita chini yake.
Maanake hiyo sala itakuwa sasa tunafikiria kwenda chooni, hakuna swala, haitaswihi sala. Kwa tutaenda chooni mwanzo, bado tuna hukumu kwamba tumetawadha nyumbani, tupata fadhila ile ile, kisha tukimaliza hapo tutakwenda zetu kuswali.
Hapo juu ya daraja ndio kuna Masjidi Qiblatain, Madina tu Madina.
Na tukiswali
Naam, baada ya kupita maeneo ya Qiblatain, sasa tunaingia Masjidi Quba, na nimebakia safu ya mbele ya masjidi ya mbele kwa niaba ya taasisi ya Musafiri.
jamani, tutachukua hapa inshallah, mimi nikitafuta hapa tutachukua around dakika 35 mpaka 40.
Sisi Musafiri tupo kwa ajili ya kukuletea matukio haya ili uweze kujihisi kwamba uko pamoja nasi.
Tutatosheleza mpaka kwenda chooni. Sasa kwa wale watakaomaliza kuswali wasitoke, wasitoke watakaomaliza kuswali.
Naam, sasa tuende moja kwa moja tushuke kuweza kuona Masjidi Quba.
Allahu akbar.